Grow the tree? Don't the moon pull the tide? Don't the stars light the sky? Like you need to light my life. If you need me anytime, you know I'm always right by your side. And see, I never felt this love. You're the only thing that's on my mind. You don't understand how much you really mean to me. I need you in my life, you're my necessity, yeah. Oh, believe me, you're everything that just makes my world complete. And my love is clear, the only thing that I'll ever see. All I ever need, baby, you're amazing. You're my angel, come and save me. You're all I ever need. Baby, you're amazing. You're my angel, come and save me. Yeah. Don't the water grow the tree? Don't the moon pull the tide? Don't the stars light?
Studying Tour. Hapa tunakutana na mwanachuo mwingine wa chuo cha ADEM katika chuo chetu hiki cha ADEM. Mwisho wa siku, Bwana Magoma, karibu sana mwisho.
Asante sana.
Kipindi chetu kinaitwa Studying Tour. Labda unaelezeaje tour ya leo ambapo tutakwenda katika kaburi la bwana yetu, ndugu yetu, rafiki yetu Bwana Julius Kambarage Nyerere, na pia tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti. Labda unaizungumziaje tour kwa ujumla?
Kwa ujumla hatua ni nzuri. Kwanza dhima yake ni kujifunza katika masomo ambayo tunafundishwa hapa ADEM, na pia tunaenda kuona uhalisia wa rasilimali za nchi tutakapokuwa tumefika kule Serengeti.
Okay, asante. Labda mnyama gani zaidi ambaye unapendelea kama ungemuona katika hifadhi ya Serengeti ungeweza kuenjoy na kwa nini labda?
Mimi napenda sana mnyama anayeitwa simba, na ni kwa sababu ya uhodari wake hasa anapokuwa katika hali ya kuwinda.
Okay, ndugu mtazamaji wangu wa kipindi cha Studying Tour, hapa nilikuwa na Bwana Magoma, ni mwanachuo katika chuo cha ADEM. Hivyo naomba tuendelee zidi kuangalia kipindi chako cha Studying Tour, mambo mengine yanaendelea kadha wa kadha. Asante sana ndugu mtazamaji, naomba usibanduke hapo, tunaendelea na kipindi chetu cha Studying Tour. Asante sana Bwana Magoma, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana. Haya, asante.
Sana ndugu mtazamaji, katika kipindi chetu cha Studying Tour, hapa nimekutana miongoni mwa wanachuo katika chuo cha ADEM. Kaka, naomba ujitambulishe jina lako kwa watazamaji.
Asante sana mheshimiwa mwandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Enoch Kitunda, mwanachuo wa DEMATU, chuo cha uongozi na utawala, kampasi ya Mwanza.
Okay, asante. Labda unapenda kuizungumziaje tour yetu ya leo ambayo tutakwenda katika kaburi la ndugu yetu bwana yetu Bwana Julius Kambarage Nyerere, na pia tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti. Unaizungumziaje tour kwa ujumla?
Nafikiri maandalizi ya hatua hii yameanza muda mrefu, na hasa chuo cha uongozi na utawala kina utamaduni wa kwenda hatua kila mwisho wa mafunzo yetu ya uongozi na utawala. Nafikiri wanachuo hasa wanadema wamejiandaa vizuri. Kwa ujumla tunapokwenda kwa Mwalimu Nyerere ambaye ni mwasisi wa taifa letu, tunakwenda kujifunza mambo mengi hasa ya kimsingi, hasa ya uongozi na utawala. Lakini kutakuwa na historia ya aina mbalimbali ambayo tutaifunza kwa mzee wetu, na hivyo tunatazamia kabisa tutakapoikuta familia itatupa mwongozo na mwelekeo hasa wa maisha yetu tunapoanza shughuli zetu za kiutawala na uongozi kwenye taasisi za elimu, ukijua kwamba Mwalimu Nyerere akatoa falsafa nyingi na ndizo zinazotumika hasa kwenye shughuli za maendeleo na za kielimu kwa ujumla.
Asante sana ndugu mtazamaji, hapa nilikuwa na Mr. Kitunda, mwanachuo katika chuo cha ADEM. Naomba uendelee kuangalia kipindi chetu cha Studying Tour, mambo bado yanaendelea kaza kukaza. Naomba nikushukuru Mr. Kitunda na nikuache uweze kuendelea na ratiba nyingine.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante, nashukuru. Ndugu mtazamaji, katika kipindi chetu cha Studying Tour, kama nilivyokuambia, leo tupo katika chuo cha ADEM na mambo mbalimbali yanaendelea. Kameraman, naomba utuonyeshe huku ndugu mtazamaji aweze kujua mambo ambayo yanajiri. Wanachuo ndo hao kama wanavyoonekana tayari kabisa wamekwisha jiandaa. Kama ulivyoona ndugu mtazamaji, wanachuo tayari wamekwisha jiandaa kwa ajili ya hatua hii ya kwenda Serengeti na ya kwenda katika kaburi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kwenda kufanya utalii wa ndani. Mwisho wa siku wanachuo ni wengi kabisa, lakini hapa nimeweza kubahatika kukutana na mwanachuo mmoja katika chuo cha ADEM. Kaka, naomba ujitambulishe kwa watazamaji.
Yaani bora.
Bwana, kama kawa mwanangu naitwa Easy Class. Wanachuo wananifahamu kwa jina la Easy Class.
Na ndio maisha yangu nilionayo. Nikishaweka jambo fulani, yani watu wataumia, lakini nasonga mbele.
Okay, ndugu mtazamaji, hapa tumeweza kukutana na Easy Plus. Labda Plus, unapenda kuizungumziaje hii tour ya leo kwa ujumla?
Eh bwana, chuo iko mzuka sana yani.
Na waga nafanikiwa.
Yaani nina enjoy mechi zote mwanangu. Yaani naamini tunaenda kuwaka leo. Pande fulani za Butiama. Yani pale ndio tutakapo enjoy mambo hapo kesho asubuhi kama kawaida tutatinukisha ndani ya Serengeti National Park. Hifadhi kubwa sana Tanzania. Kitu ambacho mwanangu kilikuwa sio katika ndoto zangu. Ninafurahi sana kuandaa hatua hii na vitu vingine kama hivyo. So I mean tutaenda kuenjoy na mambo yatakati kopa au vipi?
Okay, unahisi kitu gani ambacho utajifunza wewe ambaye utakwenda huko katika tour na yule mtu ambaye atakuwepo nyumbani kwamba amekaa labda hajaweza kufanikisha kwenda kuangalia hii tour inakwenda vipi? Unaongeleaje kwamba unahisi kitu gani ambacho unaweza
Kwamba ukisema
Mbele.
ukajifunza zaidi kule?
Eh bwana, kwa hapo mwanangu vitu vitakuwa vingi, yani hatutaweza kuwa sawa kati yangu mimi na mtu atakayebaki hapa, yani kwa vitu viwili tofauti. Kwanza mimi nitaenda kugain vitu vingi. Moja ni refreshment ambayo nitaipata kutoka katika hatua yetu. Ukianza kuangalia mazingira na vitu vingine ambavyo watu hatujawahi kutoka nje hapa, so tunaenda kupata vitu ambavyo ni tofauti. Kwanza ki mind, sawa eh? Tunaenda kurefresh. Alafu vitu vingine pia tutaenda kujifunza mazingira ya nchi yetu na utalii uliopo ndani ya nchi yetu kwa ujumla. So tutajifunza vitu vingi hatujawahi kutoka kwa baba wa taifa. Tutaenda kuangalia jinsi gani mzee wetu alikuwa anaishi maisha yake ya zamani, vitu gani alikuwa anapenda kuvitumia katika ile maktaba yake. Tutaangalia maisha yake na vitu vingine pia alivyoviacha kwa ajili ya taifa, na pia tutaenda kujua familia yake inaishije na wanamwezi vipi wa Tanzania kwa kutembelea yale mazingira. Alafu kule Serengeti sasa, baba kule ndo hatari mwanangu. Yaani kule kuna kila kitu, yani tutacheki uoto wa asili, kuna simba wanamuita Platinum mwenyewe tutamuona kule. Kuna kitu mwanangu Amorapa ndani ya nyumba matokotoko yale tunajua. Tutacheki cheki matija manini, yani hatuwezi kuwa sawa na mtu alobaki hapa kwa sababu hiyo. Yani moja, mimi nitaenda kuangalia hapo, nitajifunza vitu vingi kutokana na utalii wa nchi yetu. Unaona eh? Halafu pili, nitajifunza, unajua kwenda tu Serengeti ni somo tosha. Watu wamekuwa hawaendi kule kwa sababu wote tunaishi Tanzania hii. Unaelewa?
Okay, asante sana ndugu mtazamaji, hapa nilikuwa na bwana Easy Plus katika chuo cha ADEM. Mambo mengi yanaendelea kujiri. Wewe kama mtazamaji wangu, naomba uendelee kuangalia kipindi chako cha Study Tour katika televisheni yako ya ADEM TV. Mambo mengi yanazidi kuendelea. Bwana Easy Plus, naomba nikutakie kila la heri katika tour hii.
Mimi nachotaka kusema, nasema hivi, waka waka, tunaenda kukiwasha Butiama sasa hivi mida hii majira kuanzia saa 4 kitawaka na kitanuka Serengeti kesho asubuhi 12 asubuhi. Woyo wanangu, kimeeleweka.
Pamoja. Asante sana ndugu mtazamaji wangu, hapa nimetoka kuongea na bwana Easy Plus, lakini mambo kibao bado yanaendelea katika kipindi chetu cha Study Tour katika chuo hiki cha ADEM. So wewe kama mtazamaji wangu, keep on watching, mambo bado yanaendelea.
Nasema waka waka waka, kitanuka.
Asante sana.
Good.
Moja kwa moja tupo katika chuo hiki cha ADEM, mambo kibao yanazidi kuendelea kwa watu wapo katika maandalizi ya hatua ya kwenda katika kaburi la Mwana Julius Kambarage Nyerere, hayati ndugu yetu, rafiki yetu, mwalimu wetu, na pia tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti. Hapa nimeweza kukutana na baadhi ya wanachuo wa chuo cha ADEM, na hapa nimekutana na kaka hapa. Kaka, habari yako? Kwema kabisa. Kaka, naomba uweze kuongeza sauti kidogo ili watazamaji waweze kusikia. Kwema.
Aisha kwema kabisa.
Labda ungeweza kujitambulisha kwa majina ili ndugu mtazamaji aweze kujua tunaongea na nani.
Mimi naitwa Aroni, ni mwanachuo wa ADEM hapa hapa.
Okay. Bwana Aloni, naomba labda uniambie unaizungumziaje tour yetu ya leo ya kwenda katika hifadhi ya Serengeti na kwenda katika kaburi la ndugu yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, labda unaizungumziaje tour kwa ujumla?
Jambo la kwanza ni uzalendo. Ni uzalendo ambao wanachuo wameamua kuonesha kwenda kushuhudia maeneo ambayo alilazwa aliyekuwa kiongozi aliyepigania uhuru wa nchi, aliyeonesha uimara wa uongozi kwenye nchi yetu. Kwa sababu hiki ni chuo cha uongozi, na imani wanachuo watajifunza vitu vingi sana. Hata tunapokwenda Serengeti tutaangalia namna wanyama wanavyoongozana. Unaweza usiamini kama wanyama wana viongozi wao, unaweza usiamini kama kuna mtu anatawala familia ya wanyama. Kwa hiyo kumbe uongozi sio tu binadamu, hata wanyama wanaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini pia kitu ambacho tunakifanya ni kujifunza. Kuna watu wanaweza wakawa wanaishi wanafikiri hamna vitu vingine duniani vinavyoishi kwa namna ya tofauti. Kwa unakwenda kuangalia utofauti wa viumbe wengine wanavyoishi na sisi tunavyoishi duniani. Iko hivyo.
Okay, asante sana ndugu Aloni. Labda mnyama gani ambaye unapendelea zaidi kwamba nikimuona bana katika hifadhi ya Serengeti nitaenjoy sana, na ni kwa sababu gani labda ungependa kumuona mnyama huyo? I wish kwamba huyu nikimuona nitaenjoy, mnyama gani?
Kwa hiyo bwana, kweli tamu sana. Ila kwa sababu mimi mshabiki wa Simba natamani nimuone Simba.
Ndugu mtazamaji, nadhani umejionea wewe mwenyewe. Mambo ni mengi ambayo yanajiri katika chuo hiki cha ADEM. Bwana Alon anatuambia kwamba I wish angemuona Simba, na kwa sababu yeye ni mshabiki namba moja kabisa, fani wa Simba. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, naomba usiweze kuondoka, mambo mengi bado yanaendelea. Ndugu Alon, naomba nikutakie kila la heri katika chuo hiki.
Bwana, shukrani sana.
Asante na mimi nashukuru kwa ushirikiano wako pia.
Poa poa.
Asante sana. Hapa moja kwa moja nimeweza kukutana na rais wa chuo, labda ndugu rais, naomba uweze kujitambulisha kwa majina ili mtazamaji aweze kufahamu.
Naam, kwa majina anaitwa Emmanuel Mziba, ndio rais wa chuo cha uongozi ADEM Mwanza.
Okay, ndugu Emmanuel Mziba, mtazamaji sasa hivi yupo anakuangalia hapo katika kipindi chetu cha Study Tour hapa katika chuo cha ADEM. Labda unapenda kuizungumziaje chuo kwa ujumla?
Kulingana na maandalizi yenyewe ya tour ni takriban miezi 3, naamini watu watakwenda kuenjoy na pia kujifunza kile ambacho kimekusudiwa na uongozi wa chuo kwa namna ambavyo tunaiandaa.
Okay, nashukuru sana. Labda uweze kuniambia kwa ujumla wanachuo unaona wamejipangaje na hii safari na mwitikio wao kwa ujumla uko vipi, kwa sababu sasa hivi watu wapo kwenye maandalizi ya kwenda katika safari yetu hiyo ya tour.
Ndio, kwa namna ambavyo watu wamejiandaa, watu wanaonekana wako vizuri, watu wamejiandaa kiakili, kisaikolojia, kwa namna yote ile kuweza kukabiliana na yale ambayo wanaweza kukutana nayo kule. Watu wanategemea kuwa na furaha kubwa. Kwa hiyo tunategemea kwa kweli tour itakuwa ni njema na ni njema na ni njema kwa watu wote. Nashukuru sana.
Okay, ndugu mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, huyu ni rais wa chuo na imani kwamba ana majukumu mengi ya kichuo hapa. Kwa hivyo sipendi nichukue muda mwingi kuweza kufanya mahojiano naye kwa sababu ana majukumu mengi. Wewe mtazamaji, endelea kuangalia kipindi hiki, mambo mengi yanazidi kuendelea. Mheshimiwa Rais, mimi naomba nikutakie kila la heri katika hatua hii.
Asante, na kwako pia tunakaribisha tuwe pamoja.
Asante, na mimi nashukuru pia, tutazidi kuonana kwenye matukio ambayo yanazidi kuendelea.
Amina, amina. Tuko pamoja, shukrani.
Asante, nashukuru sana.
Asante.
Asante. Ndugu mtazamaji wangu wa kipindi cha Studying Tour, kama nilivyokuambia, tupo leo katika chuo cha ADEM na mambo bado yanazidi kuendelea katika chuo hiki. Naomba usibanduke hapo uweze kuendelea, kipindi kinaendelea. Keep on watching cha Studying Tour. Leo kama nilivyokuambia kwamba tupo katika chuo cha ADEM na mambo kadha wa kadha yanaendelea kujiri hapa. Wanachuo hapo katika maandalizi ya Studying Tour, ambao kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba tutakwenda katika kaburi la Bwana Julius Kambarage Nyerere, hayati ndugu yetu, rafiki yetu, na pia tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti. Hivyo kama unavyoona watu wanazidi kuendelea na maandalizi, na hizi ni ofisi za chuo kama ambavyo imeweza kuonekana hapa. Okay, kameramani, ningependa tuweze kuendelea huku mbele zaidi, kwa sababu wanachuo ndio wanapatikana huku, tuweze kuendelea, tuweze kuangalia kwamba wamejipangaje na maandalizi ya tour hii. Chuo kinapendeza kama kinavyoonekana na watu wote wamehamasika kwa ajili ya tour hii. Wadau hawa kidogo pale nao interview wamkalike kwa pamoja. Okay, moja kwa moja ndugu mtazamaji. Okay, moja kwa moja ndugu mtazamaji wangu, hapa tupo katika chuo cha ADEM na wanachuo ni wengi kama unavyoona wanazidi kutapakaa hapa. Hapa nimeweza kukutana na wadau wawili ambao ni wanachuo katika chuo cha ADEM. Kaka, habari yako?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Labda ungeweza kujitambulisha kwa majina ili mtazamaji wangu aweze kuendelea kwamba tunaongea na nani.
Ndio. Jina langu naitwa James Machumu Kadongo, ni waziri wa afya na makazi katika chuo hiki cha
Okay kaka, labda ungeweza kuongeza sauti kidogo ili mtazamaji aweze kukuelewa, kwa sababu sauti yako naona kama inakuwa ongeza sauti kidogo. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa James Machumu Kadongo, ni waziri wa mazingira na afya katika chuo cha ADEM Mwanza.
Okay kaka, labda umeweza kujiandaaje na tour hii?
Chuo kwa ujumla iko vizuri kwa sababu wanachuo katika afya nimeona wako vizuri na wamejiandaa vya kutosha kabisa, na ndio maana safari hii imebarikiwa kuanzia rais tulivyomuhoji kama alivyotangulia kusema, na sasa naona mambo yako vizuri kabisa, haina shida.
Okay kaka, unahisi labda kitu gani ungeweza kujifunza zaidi ukiwa katika tour ambapo kama ungekaa nyumbani labda ungekikosa? Kitu gani ambacho unahisi kama utajifunza zaidi ukifika katika tour?
Asante sana mtangazaji. Kikubwa kabisa cha kwanza ambacho nataka kujifunza katika hatua hii ni maisha ya rais wetu wa kwanza hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu bwana aliishi kwa uzalendo mkubwa, na sasa tunaenda kujifunza mazingira ambayo kwa kweli hatujawahi kuyaona. Sasa leo tunaenda kuyaona live katika maisha ambayo aliishi na nyumba ambayo mpaka leo hii inakumbuka katika mkoa wa Mara.
Okay kaka, naomba nikutakie kila la heri katika maandalizi haya ya tour.
Kila la heri sana. Pia kuna rafiki yake yuko pembeni hapa. Kaka, labda ungeweza kujitambulisha kwa majina.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Godfrey Malekela, waziri mwenye dhamana ya michezo chuo cha ADEM Mwanza.
Kaka, kiukweli mimi nimependa skafu ambayo umevaa, labda ungeweza kuniambia designer wake ni nani na kwa nini umependelea kuweza kuivaa skafu hii?
Asante ndugu mtangazaji, mimi ni Mtanzania nawakilisha Tanzania. Kwa hiyo hii skafu kuna design wangu mmoja aliweza kuidesign, anaitwa Mr. James.
Mr. James. Okay, naweza kumshukuru sana kwa sababu ameidesign vizuri. Labda kwa nini umeivaa? Kwa nini usingeweza kuvaa labda skafu nyingine, lakini umevaa skafu yenye Tanzania inapendeza kabisa na imeweza kupendeza kama hivyo ambavyo inaweza kuonekana kwa mtazamaji wangu hapo.
Tukio kubwa tunaenda tour. Sasa kama tunaenda tour, mimi kama Mtanzania nataka nionyeshe kwamba kumbe kuna utalii wa ndani, na utalii wa ndani unafanywa na Watanzania. Ndio maana nimevaa skafu ya bendera ya taifa kuonyesha uzalendo zaidi.
Okay, ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoona mambo yanazidi kuendelea kujiri katika chuo hiki cha ADEM, na hapa nilikuwa na baadhi ya wanachuo katika chuo cha ADEM. Mambo mengi yanazidi kuendelea kama nilivyokuwa nimekwambia awali kwamba watu wapo katika maandalizi ya kwenda studying tour. Jamani, mimi naomba niwashukuru na niwatakie maandalizi mema katika tour.
Nashukuru sana mtangazaji.
Nashukuru sana. Asante na tutazidi kuonana pia. Katika studying tour katika chuo hiki cha ADEM, kama unavyoona mazingira yanapendeza kabisa. Hapa tupo katika darasa la wanachuo katika chuo cha ADEM, darasa kama unavyoona linapendeza kabisa, na baadhi ya wanachuo wapo wanaendelea na maandalizi yao ya kutua. So naomba uendelee kuangalia uweze kujua nini ambacho kinaendelea kujiri. Mimi mwanahabari wako Coach P nazidi kurushia matangazo haya kutoka katika chuo cha ADEM. Labda moja kwa moja, ndugu mtazamaji wangu, niweze kuwaona wanachuo baadhi ambao wako katika mazingira haya na tuweze kuongea nao kwamba wamejiandaa vipi na hii tour ya kwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lililoko katika kijiji cha Butiama, na pia tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti. Ngoja niongee na baadhi ya wanachuo ili tuweze kujua kwamba wamejipangaje na hii tour. Karibu sana ndugu mtazamaji wangu, mambo bado yanaendelea, naomba usiweze kubanduka hapo. Tumeweza kukutana na moja kati ya wanachuo katika chuo hiki cha ADEM. Kaka, habari?
Safi bwana, habari yako?
Habari yangu salama kabisa, ila ningependa uweze kuongeza sauti ili ndugu mtazamaji pale aweze kujua kwamba tunaongea na nani. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina kabisa naitwa Amos Ernest Bukara, ni mwanachuo katika chuo hiki cha ADEM Mwanza.
Okay, Bwana Amos, labda umeweza kujiandaaje na hii tour kwa ujumla?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri na niko tayari kwa ajili ya kuelekea huko Butiama, hatimaye kufika Serengeti ili niweze kujifunza mambo mengi ya utalii ambayo yanaonekana huko au yanapatikana huko.
Okay, unaweza kumwambiaje yule mwanachuo ambaye bado ana ile sakinataka, ana roho mbili kwamba niende ama nisiende, unaweza kumwambiaje?
Kwa kweli kitu ambacho naweza nikamwambia, kwa sababu kwamba tunapozungumzia tour ni sehemu ya mafunzo na ni sehemu ambayo kimsingi mtu anaweza kupata enjoyment na akawa interested na vitu vingi ambavyo anaweza kuviona huko. Sasa kitu ambacho naweza kusema ni kwamba yule ambaye hajapata nafasi au bado anakuwa na staki nataka, ni vizuri tu kwamba akabadilisha mawazo yake ili tukaweza kuungana pamoja, ili tukaelekea huko kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kwenda kujifunza zaidi, ili kuweza kuona mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu.
Okay, nashukuru sana Bwana Amos. Hapa pembeni kabisa nikiangalia kuna dada zangu kidogo wamependeza, wamevaa kitu cha lady. Wametazamaji wetu wangependa kuweza kujua kwamba tunaongea na nani.
Mimi naitwa Jessica Mnyoro, mwanachuo mwaka wa pili, tawi la ADEM, tawi la Mwanza.
Okay, dada Jessica, kama inavyojulikana kwamba tunakwenda tua katika sehemu mbili, tutakwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na pia tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti. Kipi zaidi ambacho umetarajia kuweza kujifunza katika sehemu hizo mbili?
Nilichotarajia kujifunza, nategemea niende nikaone yale mambo aliyofanya Mwalimu Nyerere, nione wapi amezikwa, nijue kwamba ni historia nzima ya Mwalimu Nyerere.
Okay, ndugu mtazamaji wangu, hapa nilikuwa naongea na Jessica kama alivyojitambulisha, ni mwanachuo katika chuo cha ADEM, lakini pia hakuwa peke yake, kuna rafiki yake, kuna bosi yake hapa karibu pia, na yeye ningeweza kwenda niongee naye ili uweze kusikiza machache aliyokuwa nayo. Dada, karibu.
Asante sana.
Salama. Labda kwa majina ungeweza kujitambulisha ili mtazamaji wangu aweze kujua naongea na nani hapa.
Asante. Kwa jina naitwa Josephine Francis, mwanachuo DEMA 2 ADEM Mwanza.
Okay, Josephine, kama unavyojua ni kwamba tutakwenda katika kaburi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na pia tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti. Sehemu gani zaidi ambayo unapendelea, labda kwamba hii isingekuwepo hii ikawepo? Zaidi ni kwamba unapendelea kwenda wapi, Serengeti ama katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Kwa upande wangu mimi napendelea sehemu zote tu, kwa sababu zote naona zina umuhimu na ninaenda kujifunza mambo mengi, kwa hiyo zote kwangu ni sawa.
Okay, mnyama gani ambaye unatarajia kwamba ukifika katika hifadhi ya Serengeti labda kwamba huyu nikimuona, okay, utakuwa happy, utaenjoy kwenda kumuona? Mnyama gani ambaye unatarajia zaidi kwenda kumuona katika hifadhi ya Serengeti?
Mr. Simba.
Oh, Simba. Everybody say Simba, Simba. Why Simba? Hebu niambie kwa nini Simba?
Basi tunampenda.
Lakini kuna sababu pia kuweza kumpenda Simba, kwa sababu najua wanyama ni wengi, kuna swala, kuna nyumbu na wanyama wengine. Kwa nini amekuwa Simba?
Unajua yule.
Ndugu mtazamaji wangu, hayo maneno siongea mimi, ameongea dada yetu hapa, dada Josephine, kwamba Simba ndo mfalme katika mbuga ile ya Serengeti. Hivyo wewe mtazamaji wangu, endelea kuangalia kipindi hiki cha Studying Tour katika chuo hiki cha ADEM. Mambo mengi bado yanaendelea kujiri. Mimi naomba niwaache ili muweze kuendelea na maandalizi. Asante, nashukuru. Asante, nashukuru. Wewe mtazamaji wangu, mambo bado yanaendelea katika chuo hiki cha ADEM, naomba usiweze kubanduka hapo. Ratiba kibao bado zinazidi kuendelea. Wanachuo kama nilivyokuambia wanaendelea kujiandaa na haya maandalizi ya tour. So keep on watching. Okay, ndugu mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha Studying Tour, leo kipindi hiki kinajiri katika mitaa ya ADEM, chuo kilichopo katika jiji la Mwanza, hii mitaa ya Kirumba. Kama unavyoona mambo kadha wa kadha yanazidi kujiri, watu wanazidi kujiandaa na tour hii ambayo tour yetu itakuwa katika sehemu mbili. Kwanza kabisa tutakwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mara baada ya kutoka pale, siku ya pili tutakuwa katika hifadhi ya Serengeti. Hivyo wewe mtazamaji, endelea kuangalia kipindi hiki ili uweze kujua mambo gani yanaendelea kujiri. Mrusha matangazo wako naitwa Kosi katika chuo hiki cha ADEM, lakini siko peke yangu, niko na ndugu yangu hapa kama unavyomuona, labda niweze kukabidhi kipaza ili aweze kujitambulisha kwa watazamaji pia. Karibu. Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji Kosi, nashukuru kwa kunipa nafasi japo nijitambulishe kidogo kwa ndugu watazamaji. Basi kifupi kama alivyonitambulisha, naitwa George Gailanga au kwa jina la kazi naitwa Jilanga. Kwa hiyo moja kwa moja napenda kushukuru kwamba maelezo mengi ameshakupa ndugu mtangazaji bwana Kosi, ameshakuelekeza mandhari, ruti itakavyokuwa, safari itakavyokuwa, tutaanza hapa, tutaenda wapi, tutaishia wapi na vitu kama vile. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mimi nakukaribisha uweze kumakinika katika kutizama hii picha na vitu kama vile. Tutaendelea kufanya interview na wadau mbalimbali waweze kutuelezea vile wanavyojisikia kutokana na hii tour. Basi ndugu mtazamaji, mimi naomba niishie hapo, uweze kumrudishia mzee Kosi aweze kutupeleka moja kwa moja kwa wadau mbalimbali wanaweza tunaokuwa nao katika interview mbalimbali. Asante sana, nashukuru. Okay, asante sana ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoona mrusha matangazo wako, nitakuwa siko peke yangu, niko na ndugu Jilanga kama alivyoweza kujitambulisha. Hivyo kitu ambacho naweza kukuomba wewe ni kwamba usiweze kubanduka hapo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumeweza kukuandalia katika kipindi hiki cha Studying Tour. Utazidi kuona mambo gani ambayo yanaendelea. Tutaenda kuonana na wanyama kule, tutafika katika kaburi la ndugu yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama ambavyo nilikuwa nimekwambia hapo awali. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukuomba, ulipokaa hapo hapo usibanduke, usiondoke, vitu vingi bado vinakuja. Yeah, naomba uendelee kuwepo hapo. Asante. Kipindi cha Studying Tour, kama unavyoona tuko katika maeneo ya chuo hiki cha ADEM kilichopo mitaa ya Kirumba katika jiji la Mwanza, na hao unaowaona hapa ni baadhi ya wanachuo katika chuo cha ADEM. Nimeweza kukutana nao hapa sasa, labda niweze kuongea nao mawili matatu ili uweze kujua nini ambacho kinakwenda kujiri katika tour yetu. Sasa habari?
Salama hari.
Salama. Okay, ndugu mtazamaji wangu anataka kujua kwa majina, labda ungeweza kujitambulisha ili aweze kukufahamu.
Naitwa Samuel Gumbe Edward, ni mwanachuo wa ADEM mwaka wa pili.
Okay, Bwana Samuel, labda uweze kumwambia Mtazamaji wangu kwamba umeweza kujiandaaje na hii tour kwa ujumla?
Ya, nimejiandaa vizuri kwa sababu unajua tour ni kama sherehe, tour ni kama sehemu ya kujifunza, tour ina mambo mengi kwa kweli. Tumejiandaa vizuri na tunajiandaa kwa ajili ya tour.
Okay, labda ungeweza kutuambia kitu gani ambacho umeweza kupanga kwamba hiki kitu naweza nikajifunza nikifika katika mazingira yale ya tour, kitu gani ambacho umepanga uweze kujifunza zaidi?
Kwa kifupi nitajifunza kile ambacho sijawahi kukiona, nitajifunza kile ambacho sijawahi kukisikia. Ninayo mengi ya kujifunza kwa sababu tour yetu ni ndefu kidogo. Tutaanzia kwa baba wa taifa, tutajifunza baba wa taifa ni kitu alichokipenda, kitu alichokichukia. Basi tutaona kaburi la baba wa taifa, tutamuona inawezekana Mama Maria Nyerere na kadhalika.
Asante sana Bwana Samuel, kama unavyoona nina wanachuo wengine hapa, siko na Bwana Samuel peke yake, labda na wao tuweze kuongea nao ili tuweze kujua wana machache yapi ya kuweza kuongea. Karibu sana ndugu mtazamaji wangu. Kaka habari? Kaka habari yako? Kaka habari pia. Okay, labda ungeweza kujitambulisha kwa majina ili tuweze kujua tunaongea na nani.
Mimi naitwa Bwana Mugisha Raymond Shamira, mwanachuo wa ADEM mwaka wa pili.
Okay, Bwana Mgisha, labda uweze kutuambia kwa sababu tour yetu tutakwenda katika sehemu mbili, tutakwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na pia tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti. Labda katika hifadhi ya Serengeti, mnyama gani ambaye unatarajia kwamba mnyama huyu na hamu ya kuweza kumuona, labda nilikuwa namuona tu kwenye TV, sasa nakwenda moja kwa moja kwenda kumuona live, mnyama gani ambaye unapendelea kwamba ningeweza kumuona?
Sana sana mimi ningemuona tembo, nafikiri ndo roho yangu itatulia vizuri.
Unaweza ukatuambia kwa nini tembo na sio mnyama mwingine?
Tembo ni mnyama mkubwa sana ambaye nafikiri ni zaidi ya wanyama wote katika hifadhi ya Serengeti na hifadhi nyingine.
Okay, ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, hawa ni baadhi ya wanachuo katika chuo cha ADEM, na kaka hapa nimetoka kuongea naye, anasema kwamba angependa aweze kumuona tembo zaidi katika hifadhi ya Serengeti. Labda mimi naomba niweze kuwatakia kila la heri na niwaache ili muweze kuendelea na maandalizi ya tour yetu ya kwenda Serengeti na kwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Niweze kuwatakia maandalizi mema zaidi.
Tunashukuru sana.
Asante, na mimi nashukuru pia ndugu mtazamaji wangu, kama unapoona kipindi bado kinazidi kuendelea na kuna kaka hapa naona yeye tayari amekwisha jipanga kabisa, na kama ulivyomuona anaonyesha tabasamu kwa mbali kwamba anasubiri muda wa kwenda tu aweze kupiga ili tuweze kuondoka. Kaka habari?
Habari nzuri.
Labda ungeweza kujitambulisha kwa majina ili ndugu mtazamaji wangu aweze kujua tunaongea na nani.
Mimi kwa jina naitwa Matias Lubega, ADEM mwaka wa pili.
Okay, Bwana Matias Lubega, labda umejiandaaje na hii tour kwa ujumla?
Kimsingi nimejiandaa vya kutosha kwa sababu kwa safari zote kupitia kwa marehemu hayati Mwalimu Nyerere huko ndoko sasa kila kitu, maana nategemea historia mwanzo mwisho, na vile vile katika mazingira ya Serengeti kama mbuga ya taifa.
Okay. Wewe kidogo napokuona ni mtu mzima, labda unaweza ukamwongeleaje hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kitu gani ambacho unaweza kumisi kwake kwamba kama angekuwepo ningeweza kuona kitu fulani, lakini kitu gani ambacho unamisi kwake?
Kitu cha msingi kuliko vyote ni uzalendo. Uzalendo ni kitu adimu kwa wengi. Kwa hiyo uzalendo ndo nataka nijue hicho kitu alikibeba namna gani mpaka dunia hii inatetemeka kwa ajili ya hicho kitu na si vinginevyo.
Ndugu mtazamaji wangu, hapa nilikuwa naongea na Bwana Matias Lubega, mwanachuo katika chuo cha ADEM. Anasema kwamba angependa kuweza kujifunza zaidi uzalendo katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hatutoishia hapo, pia tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti. Kwa hivyo naomba uendelea kufuatilia mambo gani yatazidi kuendelea katika kipindi hiki cha Studying Tour ambacho kinajiri katika mitaa hiki ya chuo cha ADEM. Naomba usiweze kubanduka kwa sababu mambo kadha wa kadha bado yanazidi kuendelea. Bwana Matias, mimi naomba niweze kukutakia maandalizi mema katika tour yetu, na mimi nashukuru pia, asante sana.
Nakushukuru kabisa. Safari tuko pamoja. Tuko pamoja.
Nashukuru sana mtazamaji wangu katika kipindi hiki cha Studying Tour, moja kwa moja kama ambavyo tulikuwa tunaongea hapo awali, tupo katika chuo hiki cha ADEM kilichopo jijini Mwanza katika mitaa hii ya Kirumba, na moja kwa moja kama unavyoona hawa ni baadhi ya wanachuo katika chuo cha ADEM na wapo katika maandalizi ya tour. Tour kama nilivyokuambia kwamba tutakwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na pia tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti. Labda niweze kuongea na hawa wadau ambao ni wanachuo katika chuo hiki cha ADEM tuweze kujua kwamba wamejipangaje kwa ujumla. Kaka, habari?
Salama.
Okay, labda ongeza kuongeza sauti kidogo ili mtazamaji wangu aweze kusikia.
Salama kabisa.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Robert John.
Robert John. Umeweza kujiandaaje na hii tour yetu ya kwenda katika hifadhi ya Serengeti na kwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Mimi nimejiandaa, niko tayari kwenda na subiri tu safari tuanze kuondoka.
Okay, kitu gani ambacho unahisi kwamba naweza nikajifunza nikienda katika tour hii?
Natamani sana kufika kwenye kaburi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naamini nitaenda kujifunza mambo mengi sana kule.
Ya, unamwongeleaje kwa ujumla Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba alikuwa ni mtu wa aina gani, ni mtu wa namna gani enzi za uhai wake?
Mimi ninavyofahamu alikuwa ni mpenda watu, mpenda maendeleo, ni mtu wa watu, vitu kama vile.
Okay, ndugu mtazamaji wangu, naomba niweze kukushukuru wewe ambaye unaendelea kuangalia kipindi hiki cha Study Tour katika mitaa hii ya chuo cha ADEM, na hawa ni baadhi ya wanachuo katika chuo cha ADEM, na hapa wapo katika maandalizi ya kwenda katika tour yetu ambayo tutakwenda katika hifadhi ya Serengeti na pia tutakwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo naomba uendelee kuangalia kipindi hiki kwa sababu mambo kadha wa kadha bado yanaendelea kujili hapa. Kama unavyoona watu wanazidi kuendelea na maandalizi. Hivyo asante sana, naomba usibanduke hapo, kipindi bado kinaendelea. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Okay.
Pia kama nilivyokuambia kwamba kipindi hiki leo kinajiri katika mitaa hii ya ADEM, chuo kilichopo katika jiji la Mwanza na chuo ambacho kipo katika mitaa ya Kirumba. Moja kwa moja hapa nimeweza kukutana na baadhi ya wanachuo katika chuo cha ADEM, labda waweze kujitambulisha mwanzo kwa fahamu. Kaka, habari? Kwa majina unaitwa nani? Fanueli. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Nandi Mligo.
Kaka.
Naitwa Geoffrey Michael.
Kaka hapa.
Naitwa Geoffrey Maria.
Kaka.
Samuel Daudi.
Okay, kama unavyoona ndugu mtazamaji wangu, wanachuo wamejiandaa kabisa katika hatua hii ya kwenda katika hifadhi ya Serengeti na kwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kaka, unaweza kuizungumziaje tu kwa ujumla? Inapendeza. Kitu gani ambacho umeweza kutarajia kwamba unataka ujifunze katika tour hii kwa ujumla?
Kubwa zaidi nimekuwa nikajifunza alivyokuwa anaishi Mwalimu Nyerere.
Anasema anataka ajifunze jinsi ambavyo alikuwa anaishi Mwalimu Nyerere. Kaka, pia labda umejiandaaje na tour?
Nimejiandaa vizuri.
Umejiandaa vizuri. Kitu gani ambacho unahitaji labda ujifunze ambapo ungekuwa katika mazingira ya chuo hapa au mazingira ya nyumbani usingeweza kukiona?
Kwanza kuitambua na hifadhi ya Serengeti.
Kuitambua hifadhi ya Serengeti. Labda unazungumziaje maandalizi ya wanachuo kwa ujumla?
Maandalizi kwa hali halisi yanaonekana maandalizi ni mazuri, watu wamejiandaa vya kutosha na tuna imani safari itakuwa nzuri.
Okay, ndugu mtazamaji, kama ulivyoweza kuwasikia, hawa ni baadhi ya wanachuo katika chuo cha ADEM hapa, na wanaweza kukupa dondoo kwa uchache kwamba wamejiandaaje na tour hii ya kwenda katika hifadhi ya Serengeti na kwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. So wewe mtazamaji wangu, endelea kutazama kipindi hiki na uweze kujua vitu gani ambavyo vinajiri katika chuo hiki cha ADEM. Asanteni sana na washukuru kwa ushirikiano wenu. Asante sana. Niwatakie maandalizi mema jamani. Kipindi hiki cha Study Tour, kama unavyoona hapa nimekutana na baadhi ya wanachuo katika chuo cha ADEM ambao wapo katika maandalizi ya kwenda katika tour yetu. Kaka, habari?
Safi, habari ya wewe?
Salama kabisa. Labda ungeweza kujitambulisha kwa majina ili mtazamaji wangu aweze kujua unaitwa nani.
Kwa majina naitwa Isaac Seleli.
Hai, Kakeleni. Kaka, habari? Salama kabisa. Labda ungejitambulisha kwa majina ili mtazamaji aweze kufahamu.
Naitwa Godfrey Mnishi.
Godfrey Mnishi. Kaka, habari?
Safi, hali vipi?
Salama. Kwa majina labda ungejitambulisha ili mtazamaji aweze kufahamu pia.
Hapa unaongea na Jacob Safeni.
Jacob Teteni. Okay, ndugu Seleli, labda unazungumziaje tu kwa ujumla?
Kwa kweli tour ya mwaka huu nafikiri ni tour ambayo imevunja rekodi. Amazing tour. Kwa kweli ambao watakuwa wamekosa tour hii sidhani kama itajirudia kwao. Mimi kwangu ni hayo machache, kwa ambao tunakwenda kule watakwenda kujionea. Asante.
Okay, nashukuru. Bwana Suma, labda kitu gani ambacho ungeweza kutarajia kujifunza katika tour hii?
Ni mambo mengi sana ambayo tunaenda kujifunza na sasa tukiwa kule Butiama na tukienda kule Serengeti itakuwa ni amazing, ni full burudani. Sio kila mtu aende, DEMA wote tuende, wale ambao watakosa basi watakosa bonge la burudani.
Okay, nashukuru. Bwana Jacobo, kama unavyojua tour yetu itakuwa katika sehemu mbili, itakuwa katika hifadhi ya Serengeti na pia tutakwenda katika kaburi la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Labda unamzungumziaje hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi za uhai wake?
Kwa kweli unapomzungumzia mtu kama hayati Julius Kambarage Nyerere, unazungumzia mtu ambaye ndio dira na ndio kioo cha nchi yetu. Kwa hivyo pale kuna mambo mengi sana ambayo mengi yanajulikana na mengi pia ambayo hayajulikani. Kwa hiyo wale watakaoenda nafikiri watapata mambo mengi ambayo walikuwa hawayafikirii.
Mfano, jambo gani ambalo unalimisi kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika enzi za uhai wake ambapo kwa sasa hivi labda huwezi kuliona kwa viongozi wengine ambayo yeye alikuwa nayo?
Kuna mambo mengi kama masuala yanayohusu uzalendo, alikuwa anahamasisha uzalendo, Lakini sasa hivi tunaona nchi yetu inavyoenda, watu sio wazalendo, watu wanaangalia kupiga pesa. Tunaangalia maisha yake kwa ujumla, ameishi vizuri, familia yake haijaishi maisha ya kitajiri mpaka leo. Kwa hiyo na wengine wangeishi yale maisha aliyoishi yeye, ina maana nchi yetu ingekuwa mbali.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wangu. Hapa nilikuwa na bwana Jacobo na baadhi ya wanachuo katika chuo cha ADEM ambacho hapa kidogo wametoka kwa ajili ya kuendelea na maandalizi mengine. Bwana Jacobo, mimi niweze kuwashukuru na nikutakie maandalizi mema ya chuo. Okay, nashukuru sana ndugu mtazamaji, kama unavyoona tupo katika chuo cha ADEM na mambo mengi bado yanaendelea, hivyo naomba uweze kuendelea kuangalia ili kuweza kujua nini ambacho kinajiri. Kama unavyoona wanachuo wanazidi kuendelea na maandalizi katika chuo hiki cha ADEM. Asante sana ndugu mtazamaji wangu.
Wakina dada na kina mama, kwa kweli mimi binafsi DEMA mnaoenda kuwa, yaani mmenifurahisha, moyo wangu unafurahi. Kwa hiyo mimi kwanza, kwangu mimi niseme tu ya mwaka huu umefanikiwa, ni ushindi.
Amina.
Kwa watu zaidi ya 120, si ndio? Yes, kwa kweli nimefarijika. Kwa hiyo mimi naomba tuwe na amani kwa sasa, tusahau sijui nini masomo haya ya darasani. Sasa hivi akili yetu iwe kwenye tour, sawa eh? Naomba tufurahi, naomba tuangalie, uliza maswali, tutakutana na watu, yaani utoto umefurahi, sawa jamani? Pale unapoona kuna shida, jaribu kutoa mawazo ili tuende nini pamoja, tusiachiane. Hii yote ni tour yetu wote DEMA 2, sawa jamani? Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane, Mungu atutangulie, tuende salama na turudi salama. Sina mengi mengi sana, tutaendelea kuongea huko zaidi sana, tutakiane kila la heri. Mimi nimeshawaambia uhusika wa Madam Esther leo umebaki hapa darasani, kwa hiyo twende tu.
Tayari? Hebu rudi kidogo nyuma kidogo mje.
Niko na mwanangu hapo, wewe fanya yako, singiza mimi mkoa wako.
Haya, njoni njoni.
Oya vipi? Mama mazuri hataki haraka.
Wajose, changamka.
Hapa ni ngazi za ugani Black. Okay, ndugu mtazamaji wangu wa kipindi cha Study Tour, kama unavyoona magari tayari yamekwisha jiandaa hapa na kipindi kinaendelea moja kwa moja, watu tayari wamekwisha jiandaa kwa ajili ya hii tour yetu. Na hapa nimekutana na baadhi ya wanachuo katika chuo hiki cha ADEM. Kaka, habari yako?
Salama salama, hali
Kwema. Ndugu mtazamaji wetu, pia nataka ajue tunaongea na nani?
je, unaongea na Joseph Ayubu.
Joseph, umejiandaaje katika tour yetu hii ya kwenda Serengeti na kwenda katika kaburi ya ndugu yetu Bwana Julius Kambarage Nyerere?
Kiukweli nipo vizuri sana, tuna enjoy, tunataka tufahamu historia aliyetutoa mbali utumwani. Ni vizuri kwa hali hiyo sasa inafaa wote tuhudhurie tuweze kupata historia vizuri.
Okay, asante kaka, naomba niweze kutakia maandalizi mema kwa ajili ya tour.
Asante sana, asante sana, karibu sana pamoja.
Asante, nashukuru pia. Okay, ndugu mtazamaji wetu, kama unavyoona hapa ratiba zinazidi kuendelea, lakini mwisho wa siku kuna wanachuo wengi, na hapa tumekutana na kaka yetu mpendwa. Kaka, naomba uweze kama unavyoona watu wamezidi kujiandaa, gari tayari zimekwisha jiandaa. Hapa tumekutana na kaka yetu. Kaka, naomba uweze kujitambulisha.
Mimi ni Mwalimu Isaya Mtata.
Anaitwa Isaya Mtasha, ni mwanachuo katika chuo cha ADEM. Labda umeweza kujiandaaje na hii safari?
Vizuri sana, tumejiandaa vizuri, ukizingatia mimi ndio waziri wa elimu.
Okay, kitu gani umeweza kujipanga kwamba uweze kujifunza katika tour hii?
Kwanza nataka kwenda kujua makumbusho ya baba wa taifa na historia ya utawala wa nchi yetu, lakini pia kuona rasilimali kubwa tulionayo katika nchi ya Tanzania.
Unamwongeleaje Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hasa katika enzi za uhai wake?
Ni baba wa taifa, kiongozi, mtu wa kuigwa ambaye hana mfano hata sasa hajawahi kutokea.
Okay, kaka, naomba nikushukuru na nikutakie maandalizi mema kwa ajili ya tour. Lakini mwisho wa siku nimekutana na dada zangu hapa wawili wamependeza kabisa, wamevalia sasa zao. Kaka, dada, naomba uweze kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Mwalimu Odeta Samson.
Okay, anaitwa Odeta. Odeta, umeweza kujiandaaje na hii tour?
Yaani niko vizuri sana, nina mji kubwa sana, nataka kwenda kuangalia maajabu ya Mungu.
Okay, Okay, kitu gani ambacho umeweza kuipanga kwamba uweze kujifunza katika tour hii?
Naenda kujifunza, niangalie jinsi gani Mungu ameumba wanyama, nini, mimea, nitaangalia kila kitu. Kuwa Mungu.
Asante kwa ushirikiano wako na naomba nikutakie kila la heri katika tour hii.
Haya, asante sana.
Dada, habari? Salama, naomba uweze kujitambulisha kwa majina ili mtazamaji wetu aweze kujua kwamba tunaongea na nani.
Mimi naitwa Joyce
Joseph.
Joyce Victor.
Okay, umeweza kujiandaaje na tour hii ya leo?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri kwa sababu Mungu ameniwezesha kuamka salama na sasa napanda kwenye gari na naamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nami katika safari.
Kitu gani ambacho umeweza kupanga kwamba ujifunze katika tour hii yetu ya leo?
Kwa kweli nategemea kujifunza kwanza ule uhusiano wa kusafiri watu wengi, alafu kule nitajifunza uumbaji mbalimbali wa Mungu kwa mimea na wanyama.
Okay dada, kila la heri, naomba nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Na warembo hapo wanapendeza kabisa kama unavyowaona. Wamependeza, na naomba waweze kujitambulisha kwa majina ili ndugu mtazamaji waweze kujua kwamba tunaongea na dada, naomba waweze kujitambulisha kwa jina.
Kwa jina naitwa Priscilla Jason Mali, ni mwanachuo wa ADEM Mwanza.
Okay, nashukuru dada hapa.
Kwa jina naitwa Neema Joakim, ni mwanachuo ADEM Mwanza.
Okay, Neema, unaweza kuiongeleaje tour yetu ya leo hapa? Kama unavyoona watu wapo katika maandalizi kwa ajili ya safari. Unaweza kuiongeleaje tour yetu ya leo kwa kifupi?
Kwa kweli tour yetu leo itakuwa amazing, yaani kila mmoja akae mkao wa kula. Leo ni furaha tupu.
Wow!
Okay, dada Priscilla, labda umepanga uweze kujifunza kitu gani katika tour hii yetu ya leo?
Yaani kwa kweli mimi naamini nitajifunza vingi sana, hasa ukizingatia kwamba leo tunaenda kwa mwasisi wetu wa taifa, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni sehemu ambayo nilitamani nifike siku nyingi, sijawahi kupata bahati, lakini leo nimebahatika. Najiona ni mwenye bahati mbele za Mungu.
Sana sana sana.
Okay jamani, asanteni sana, naomba niwatakie kila la heri na safari njema katika safari hii ya leo.
Wow!
Asanteni sana.
Yeah.
Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona tumeweza kufika katika chuo hiki cha ADEM na mimi ni matangazo wako hapa ni Coach B. Kama unavyoweza kuona moja kwa moja gari tayari tumekwisha jiandaa kwa ajili ya safari hii na watu tayari wanaweza kupanda katika usafiri. Hapa niko na mtangazaji mwenzangu ambaye ni Bwana